Kwa majina naitwa ndugu Innocent Chagenda, mimi ni muhifadhi wa wilaya ya Siha kupitia taasisi ya TFS, na hapa tulipo ni maeneo ya DONYOMURWAK. Leo tulikuwa na kikao na wazee wa kabila la Kimasai. Lengo hasa ni kuweza kuangalia namna ya kufanya shughuli za kitalii katika eneo hili ambazo pia zinaambatana na uhifadhi wa mlima DONYOMURWAK. Kwa sasa tuko kwenye hatua za awali za kuangalia ni namna gani tunaweza kufanya maandalizi kwa kushirikiana na wananchi wa kijiji hiki cha DONYOMURWAK kwa maana ya kabila la Maasai. Kwa kweli leo tumekuwa nao katika kikao, tumepata historia nzima ya shughuli zinazofanyika mahali hapa ambazo ni za kusimika na kusimika hizo rika za vijana kutoka rika moja kwenda rika nyingine, hasa kutoka ujana kwenda uzeeni. Tumepata historia nzuri ya shughuli hizo zote ambazo zinafanyika sehemu hizi. Ni historia nzuri ambazo zikisikika masikioni kwa wageni ambao wanahitaji kuona utalii wa kikabila ama shughuli ambazo zinaweza kufanyika za kikabila kwenye maeneo haya. Kwa kweli ni taratibu nzuri sana ambazo zinafanyika maeneo haya kila baada ya miaka kwa 14 mpaka 15. Kabila hili la Kimasai kutoka maeneo mbalimbali East Africa nzima wanakutana maeneo haya kwa ajili ya kufanya ya kusimika marika kwa maana ya kuwatoa ujanani kwenda uzeeni. Ni shughuli ambazo zinafanyika takribani kwa muda wa siku 90 ama miezi 3. Na hii inaambatana na hatua mbalimbali toka mwanzo mpaka siku ya mwisho ile ya 90 inapofikia, ambapo watu wanasambaratika. Sambamba na hilo, tunahitaji pia kufanya uhifadhi wa mlima DONYOMURWAK ambao ni mlima ambao una kijani kizuri, unahifadhiwa kimila, na kwa historia tulioipata hapa ni kwamba mlima huu awe ni kijana awe ni mzee hawezi akaenda kufanya shughuli zozote katika mlima huu bila kupata idhini toka kwa wazee wa koo. Kwa hiyo ni mlima ambao umehifadhika vizuri, na ndani ya mlima huu kuna aina ya mimea ambayo inatumika katika shughuli zote hizo za kusimika hizi rika za vijana. Kwa hiyo kwa umuhimu wa mlima huu unatunzika ili kuweza kufanikisha shughuli hizo ambazo bado zinaendelea katika maeneo haya, shughuli za kusimika hizo rika. Kwa hiyo bado tuko kwenye hatua za awali na huu ndio mwanzo. Bado tunaendelea kukusanya taarifa za mahali hapa ili mwisho wake basi tuweze kufikia mahali ambapo tunaweza kubadilisha muonekano wa maeneo haya, kwa maana sasa tufikie mahali shughuli za kitalii ziweze kufanyika mahali hapa. Na hii ni kwa manufaa ya taasisi yetu ya TFS na pia kwa wakazi wa eneo hili. Basi kwa hayo machache, naomba nikukaribishe mwanzo mpaka mwisho wa maandalizi haya ya shughuli ambayo tunaendea kuifanya kwa maana ya shughuli za utalii katika maeneo haya ya DONYOMURWAK. Asante.
Naitwa Onesmo Haule, ni afisa wa wanyamapori katika halmashauri ya wilaya ya Siha. Leo tuko hapa katika eneo la kihistoria sana, eneo la DONYOMURWAK, eneo maarufu zaidi katika historia ya Kimasai kwa maana kwamba wanakuja kusimika watu wa rika. Ina maana katika kila kipindi cha miaka 15 Wamasai wote katika Afrika Mashariki wanakusanyika hapa kwa lengo moja tu la kusimika rika, kutoka rika moja kwenda rika jingine. Sasa lengo letu la kuwepo hapa, moja, ili tuendelee kuhifadhi ili eneo ili litumike kwa vizazi na vizazi kama ambavyo tumelikuta, na sisi tuweze kulitumia na vizazi vijavyo viweze kulikuta, na pia tuweze kuhifadhi mlima wetu, Mlima Donyo, ambao pia una umuhimu sana pamoja na eneo hili. Na mlima huu una umuhimu sana kwa sababu upo katikati ya milima miwili. Kuna mlima Meru na mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo eneo hili huwezi kulipata popote kwa sababu ni mlima ambao uko katikati ya milima mikubwa miwili kwa Tanzania. Kwa hiyo Wamasai wote wa Afrika ya Mashariki wanakusanyika hapa kila baada ya miaka 15 kuja kufanya shughuli za kusimika rika, ambao ni shughuli muhimu sana sana katika kabila la Wamasai. Kwa hiyo pia tunafikiria ije itumike kama chanzo kwa ajili ya utalii hapo baadaye. Na vile vile tunawakaribisha wageni waje wajionee historia hii adhimu sana katika eneo hili la Tanzania. Eneo hili huwezi kupata popote pale, ni hapa tu wilayani Siha, DONYOMURWAK. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Ronald Robert Limo, ni afisa wa wanyamapori wilaya ya Siha. Niko katika eneo hili la Oldonyo kwa ajili ya fursa mpya za utalii na kwa ajili ya uhifadhi mazingira kwa kushirikiana na watu wa TFS. Mlima yetu uko hapa ni aina ya jamii ya mkuyu. Kuanzia tulifika hapa asubuhi mpaka muda huu tunapoongea majira ya saa 10, tunaona muda wote unakuwa na kivuli na baridi ambao unaonyesha ni kiasi gani unatoa oksijeni kubwa kulingana na hali ya joto iliyoko katika eneo hili. Unaona chini ya mti kuna kivuli cha baridi ndani ya masaa 24. Kwa hiyo inaonyesha umuhimu sana na umuhimu mkubwa wa kuhifadhi mazingira, na tunawasifu Wakala wa Misitu Tanzania TFS kwa uhifadhi bora na wafanyakazi thabiti kwa ajili ya mahifadhi ya mazingira tulionao katika eneo hili la Oldonyo.
Ndugu mtazamaji, ninafurahi sana kuwa katika mti huu ambao ni kivutio kikubwa katika eneo hili la DONYOMURWAK. Nimefurahi kukutana na wazee wenzangu, ikiwa na mwenyekiti akiwa anaongoza meza nzima. Pamoja na hiyo, tuko katika mti wenye kivuli kizuri unaitwa Osumateki kwa lugha ya Kimasai, lakini jamii ya Mikuyu. Nimefurahishwa sana na ningependa sana kuwakaribisha wageni wote ambao wanapenda kutembelea katika maeneo ya West Kilimanjaro. Hii itakuwa ni sehemu mojawapo ambao tutawaleta, na pia tuna mlima wetu ambao unaruhusu sana utalii wa ndani, utalii ambao unaambatana na kuhifadhi vilele vya milima. Ni eneo Ni eneo zuri ambalo linatumika kwa ajili ya mila, kwa ajili ya ibada ambazo wamekuwa wakizifanya na wageni wengi wamekuwa wakipendelea katika eneo hili. Nipende kukaribisha, karibu sana, karibu West Kilimanjaro, karibu DONYOMURWAK. Asante. Bye bye.